Maisha yako yamebadilika vipi, Sheikh Hamisi?
Yako hovyo. Na yapo mazuri. Yapo hovyo, sina furaha ya kimapenzi. Mpenzi wangu Tatiana Tamiri Tale. Na mimi mtu kupendwa, mtu kupenda penda yani. Kwa hiyo tayari hilo ni pengo.
Kabihan kabina.
Kwa hiyo pengo tayari. Lakini pia yapo mazuri kwa sababu nipo kwenye madaraka tayari.
Mipango ipo.
Madaraka matamu salama. Mabenki yananifuata kuniambia yanipe hela. Kitu ambacho sijawahi kuota.
Ushawahi kuhangaika na mkopo miaka ya nyuma huko?
Nishawahi kuhangaika na mkopo na marefa kibao.
Utafuta na refari wapi?
Sasa hivi sina refa. Niwape tu karatasi wanigee milioni 500, milioni 600, 700. Naiogopa ile hela. Sina mtaalamu wa mahesabu. Mshikaji wangu Hamisi Mwinjuma, ndugu mbunge wa Muheza.
Hebu subiri kidogo.
Yeko
Endelea hapo. Nilikuwa napiga mahesabu ili unione.
na mbunge wa Muheza, kwa sababu yeye amesomea banking na nini, nikamwambia Hamisi, wewe unajua mimi sina mke na mke wangu ndio alikuwa master na kila kitu. Mimi sitaki kuikopa hii hela mpaka unifundishe. Mimi sijachukua mchele mpaka leo.
Hamisi tayari.
Hajachukua naye mchele. Sasa Hamisi naye si mjanja.
Okay. Okay. Hatukuwa nataka tupige tu simu ya kuuliza.
Hajachukua mchele bado.
Okay.
Kwa hiyo ameniambia tukae tutulie, nitakuelekeza jinsi ya kuchukua mchele ili ukae vizuri, sababu nilikaa na Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla pamoja na MwanaFA ambao usikurupuke kuchukua hela kama hujui unaifanyia nini, ila mkopo ni haki yako, usiuache. Usiukurupukie, lakini usiuache.
Wala usiuache.
Lakini lazima uwe na best plan. Mwanzo nilikuwa nasema nataka niwe na nyumba Kijitonyama Mikocheni pale, nikishinda tu bunge na nyumba. Lakini niliposhinda kuna yani nikachukua milioni 500 nikaiweka chini. Alafu baada ya hapo watu wangu wa Kusini Mashariki wanatakiwa wanione kila wakati nikienda. Nikiwa sina mshahara siwezi kwenda kule. Si ndio? Na natakiwa niende nikawafanyie vitu. Nikiwa sina mshahara siwezi. Watoto zangu wanatakiwa wasome shule nzuri. Of course posho yangu ya muziki iko pale pale. Nashukuru timu yangu ya muziki, mshukuru msanii wangu Diamond, Mkubwa Fella, Salamu. Yaani posho yangu ya muziki haiwezi kukatwa wala kupunguzwa.
Hivi huwa mnalipwa monthly nyinyi?
No, tunalipwa kulingana na kazi unavyo.
Kazi.
Mchele ukiingia automatic mchele wako unaingia kwenye account yako. Ushafahamu? Kwa mchele wangu hauguswi ule. It means nitaweza kujiendeleza watoto.
Na kazi unafanya kama kawaida.
Of course, of course. Na mimi nilikuwa nashangaga una rafiki yako mbunge akienda siku ya bunge ikianza mwezi mzima hapo apokee simu, anakuambia niko bungeni. Mimi nimeenda bungeni naona fresh tu, naongea na wanangu fresh tu.
Mbona tulikuwa tunaongea?
Ha, kumbe wale walikuwa na malingo
Yule alikuwa apokei yako, wengine anapokea.
yangu tu. Basi mimi naona kumbe wale walikuwa wana attitude tu, kumbe ni fresh tu, wana maisha na of course kuna maisha mapya lazima.
Ndio hayo nilikuwa nataka tuyazungumzie.
Hayo maisha mapya ni magumu.
Mnaelekezwa nini jinsi ya kukaa, kubehave na nini?
Kuvaa, kubehave. Mimi tayari nishaoza upande wa Bongo Flava huko. Muonekano wa kibongo Flava ukiupeleka kiserikalini it's hard.
Lakini unadhani ni fair Tale? Kwamba lazima ubadilike?
It's not. Mwenyezi Mungu anisimamie.
Kwani wewe ni mavazi ama ni hapa na hapa?
Mimi sheria sasa lazima mkae wote muonekane sawa. Siwezi kwenda kule na jinsi yangu bungeni. System hairuhusu hivyo. Hayo mambo tumeyakuta huko nyuma. Wasije Chama cha Mapinduzi kikaonekana kimeruhusu vijana waingie wavunje utaratibu.
Lakini haudhani kwamba pengine tuchezee kidogo kwamba I'm not my hair?
Hapana. Sisi tunatakiwa twende na mavazi yao, lakini akili za kwetu. You get my point? Mavazi yawe ya kwao, akili ziwe za kwetu. Kama tunasimamia industry, twende tukaizungumze industry, tuwaambie kwamba mziki una pesa, sanaa inalipa, bongo movie ina hela, ila watu wote wana njaa. Nini tufanye? We have this, this, this and this. Tukifanya hivi hawa watu wanapata pesa. Nje watu wote, yani nje mpaka cameraman unamheshimu. Hapa ndani hawaheshimiki. Na kwa nini? Ni mfumo tu. Hatuwezi kusema serikali. Sisi hizi ni ajira ambazo tumezilazimisha.
Serikali hii iweze kuziheshimu hizi ajira, system ya kodi iwepo. Wakitengeneza hela kupitia sisi, watatafuta utaratibu wa sisi kupata pesa nzuri na kuwa safe. Kwa hiyo hiko ndo sisi cha kukipeleka bungeni. Kwenye kutangaza nchi yetu, sisi tuna uwezo wa kuitangaza nchi yetu tukiwa kama wabunge na tukiwa watu ambao tunajua mtu wa nje anataka itangazwe vipi. Kutangaza utalii wangu mimi najua, lakini nikiwa ndani mle tutashauriana kwa pamoja kwamba jamani kuna 1 2 3
Hii logo haitakiwi ikae hivi, hizi rangi sizo.
hii hapa, hii tusikae kizee. Yaani watu wengi sisi vijana tunaamini kama serikali ni uzee, lakini Magufuli ameamua kuibadilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano. Bunge zima 70% ni vijana. Ukimuona yeye ni mzee, lakini anaamini kwenye vijana. Hata washikaji zake wazee wazee wote piga chini, weka vijana tuende tukajenge nchi. Anaamini mimi naogopa, mimi na miaka 20 ya kuzeeka mbeleni huko. Kwa lazima nilinde kesho yangu. Napolinda kesho yangu nitalinda na nchi yangu. Napolinda nchi maana yake uchumi tunatoka kwenye kati tunakwenda kwenye juu. Tumshukuru sana rais wetu wa safari hii. Of course nilikwambia mwanzo off record kwamba kila mfalme ana zama zake. Zama hizi za Magufuli zinaonesha wazi kwamba vijana wamepewa nafasi ya moja kwa moja. Leo mimi sijawahi kuwaza hata kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kweli?
Sijawahi kuwaza, nisikuongope. Mimi nilikuwa nasema tu acha nijambishe. Huko ninajambisha nimeweka misuli ngingi. Lakini najua najambisha tu. Nimejambisha watu wameruka. Nimeingia nimeapa. Mimi Hamis Shabani Taletale. Lakini sio mimi mwenyekiti ambaye ameona potential ya vijana. Yaani bunge la sasa hivi ni bunge la vijana mama. Na vijana ambao kila mmoja anataka kuonesha serikali kama mimi noma, mimi na idea hii, mimi na idea hii. Naamini miaka hii mitano tutaianza kuiona Tanzania ya sasa ile ya ukweli. Tutaiona kuiona Tanzania ile ambayo mpya ndio tunaiona miaka hii mitano ya mwisho ya mwenyekiti wa John Pombe Magufuli, kwa sababu ya nafasi alizowapa vijana.
Inshallah.
Mimi najisihi mimi na niwasihi vijana wenzangu, tusije tukapata aibu, tusije tukamwaibisha mwenyekiti wa Jamhuri ya Muungano, mwenyekiti wetu, marais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Yaani dhamana aliyoichukua kusema vijana kaeni, njoeni, nendeni, tusiitumie vibaya.
Na kuwezeshwa, si mnawezeshwa hivyo Tale? Maana hata umeniambia benki wanakupigia simu kuambia bwana mheshimiwa.
Sasa ile ni kwa sababu ya system tangu huko nyuma, ndio maana benki inapiga simu, sinajua mchele wangu unaingia pale shilingi ngapi, kwa hiyo najua watakula juu kwa juu.
Ndio.
Lakini ukitoa hivyo, serikali imetengeneza mazingira mazuri. Mimi leo hii muuni wako na inajua mimi muuni, lakini mimi ni napanga sheria ya nchi na mimi ni mmoja wapo. Ushafahamu? Lakini ujana wangu nilionao, mimi sijaenda shule, ila mimi wanasemaje, na exposure.
Street smart.
I'm street smart na masters ya street. Nilimjibu hivyo Mheshimiwa Rais wakati tunaongea siku ya msiba. Aliniuliza elimu ya mke wangu, sikuwa najua kama anakuja kwangu. Mkeo amesoma mpaka la ngapi? Nikamwambia amaliza chuo, ni afu alikuwa yeye alikuwa anatakiwa aanze masters. Na wewe je? Nikamwambia mimi sijasoma. Nimefika mpaka la 7, mpaka form 4, lakini kama la 7 tu. Ila na masters. Niliposema nimeishia form 4 lakini mpaka la 7. Ila mbona unaishi kama una PhD? Nikamwambia naogopa kesho yangu. Kwa hiyo napoogopa kesho yangu lazima niishi kama msomi. Lazima nitafute usomi ambao hata moyoni mwangu ulikuwa haupo, nijiimarishe. Mimi leo hii nimeajiri watu wana degree, wana diploma, mmoja ana master. Mimi Hamis Shabani Taletale masters, hivyo hivyo.
Alafu haitwi master, inaitwa masters.
Lakini sikumwajiri kwa sababu ya masters yake. Alikuwa ananionyesha tu yuko smart na mimi kaambia bwana kaa hapa tuendelee, tuendeze gurudumu. Lakini najivunia kama nimemwajiri msomi.
Msomi ndo anakupelekea mambo yako vizuri yani.
Mambo anakwenda. Pupa kamaka.
Na mimi nina gamba jekundu.
Hivi ni jekundu au jeusi?
Jekundu mashamba.
Sio jeusi.
Jeusi la nini kiza iko?
Diplomat mzee.
Diplomat nyekundu.
Wacha.
Hujasoma?
Wamebadilisha rangi.
New passport ni nyekundu diplomat.
Kwa sababu ilikuwa nyeusi mzee wangu.
Ni nyekundu, sijui lakini.
Basi hapa mwenzio nilikuwa nishaenda kununua cover. Yangu ya blue, nanunua cover jeusi.
Umeona?
Kumbe nimepiga nje.
Na I wish ningeanza hivi nisingelia hata kidogo, ingekuwa vizuri.
It's okay man. Wewe umekuja hapa tayari uko emotional. Mimi nikakuelewa na ndugu zangu tukaenda na wewe vizuri. Lakini hii ni sehemu ya kutoa vitu vyako, ya? Sisi tunajifunza kutoka kwako. Mimi sijaja hapa kwa sababu wewe ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki. Wewe umekuja hapa kwa sababu mimi na wewe tunajua wewe ulipoanzia, msaada wako katika muziki wetu.
Mimi nikwambie, mimi na kaka yangu ambaye ndo anaishi na watoto wangu ndo mjomba Idi.
Ndio. Mjomba Idi.
Alikuwa anavaa kiatu. Raba yana cons. Yeye anasoma Karume, mimi nasoma anasoma Makolumla, mimi nasoma Karume. Mimi na kwa la pili, mimi kwa la kwanza.
Mlikuwa mnabadilishana uniform, si ndio?
Kiatu.
Oh, kiatu, yeah. Alisema Amadi hapa.
Yaani tunabadilishana kiatu pale kwenye Mwembe Chai pale, kwenye zebra pale. Mimi ngengele nde. Wanafunzi wenzangu wana miss chezi, mimi mbio na mwebla zangu. Nikifika namvulia viatu naye anaingia darasani. Tumefanya muda wa mwaka mzima. Kiatu hiki kimoja mimi na bla zangu. Ndio ambaye leo naishi naye leo, yeye anaishi na watoto wangu yani. Ana uwezo wake, ana nini. Tumeishi maisha magumu na nusu. Sisi ndo wale wahanga wa Magomeni Kota, ambao ndo tumepewa ofa na Mheshimiwa Magufuli. Nyumba zile zikiisha tunapewa miaka 5 ya bure. Unafahamu?
Ndio.
Sisi tulikuwa tunakaa nyumba za kota zile na vyumba hivi viwili. Sisi tulizaliwa 9. Tunao ndani kama vile vita vile. Yaani zamani kota ikitokea bewa moja ile ikiita mwizi lile, unaweza ukahisi umepigwa na kota nzima. Kwa sababu bewa moja, yani chumba kimoja kinatoka watu 9, watu 8. Yaani ndivyo maisha tulioishi. Leo hii mimi nabonyeza IC. Leo hii mimi nalala chumba kipana sijui cheupe. Faman jitahada Allah wajada.
Naam.
Yaani wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Lakini mimi mabadiliko ya maisha yangu Mwenyezi Mungu, lakini aliyeplay part kubwa Shamsa.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Imekusababisha kwa yeye kuondoka na shutuma na maneno na matusi ambayo uliyapata kipindi kile mpaka ulivyochaguliwa kuwa mbunge. Kwa kiasi fulani imefanya maisha yako ya social media yabadilike ama unaishi vile vile?
Asijai kubadilika, anaishi vile vile. Na mimi nazuia kumpost mke wangu. Ingekuwa amri yangu ni mposti asubuhi, mchana, jioni. Unaelewa? Imenibadilisha, najizuia vile vitu ambavyo yeye mwenyewe personal alishawahi kunikataza kwenye mtandao. Ndio hivyo ambavyo sivifanyi. Ambavyo yeye mwenyewe alitamka sipendi ufanye hiki. Baba nani sipendi ufanye hiki. Automatic nimeviacha. Mimi sijibu mtu mtandaoni siku hizi. Zamani wewe ukiandika neno lako na kufuata pale pale na kujibu. Mkasha kumjibu Mrisho Mpoto ikatrend ile. Hapendi kabisa nigombane na mtu yeyote mtandaoni. Alichukia nilipogombana na FidQ mtandaoni. Alichukia utasema vile yeye ndo alikuwa mke wa FidQ. Hatukuongea wiki. Hata siku mimi nampigia FidQ tunaongea. Niko naye pembeni. Namfurahisha wife lakini namfurahisha mwana. Kwa sababu hiyo ndo naongea leo. Kwamba kwa nini namkasirika? FidQ amegombana naye kwa nini? Hamna, alizingua tu. Nikaona aibu. Wiki nzima mke wangu siongee naye, kakasirika. Kwa nini unagombana na mtu kama FidQ? Nikamwambia hamna bwana, yule mtani wangu, usilete utani ule wa kipumbavu. Wewe bwege nini wewe? Basi kwenye kutengeneza mazingira ya kujenga nyumba yangu, nilimpigia Fidi kuleta shobo. Na Fidi kwa sababu ni mtu ambaye anaweza utani, likachekacheka akaisha, lilipoisha na mimi nikakumbatiwa, shughuli ikaisha hapo hapo.
Anaweza sana.
Kwa hiyo Fidi anapata nafasi, hayo anamrehemu mke wangu.
Maskini, inshallah. I'm sure hana neno, hata kuwa na neno juu ya hilo. So baada ya miaka 5 tuseme, unadhani watu wa Morogoro Kusini Mashariki watakupa tena mitano mingine?
Siwezi kusema lolote. Natakiwa ni perform within 2 years. Baada ya miaka 2 ndo nitawaangalia wanaona nini.
Nimepanga kupeleka shule, special school, nimepanga kupeleka barabara, nimepanga kwenda kuinua elimu, nimepanga kwenda kuwasaidia wakulima.
Kuna hospitali kule?
Hospitali zipo, nashukuru CCM imepeleka hospitali kila sehemu, na tatizo la ambulance. Sina ambulance, na nasaidiwa. Nadhani mheshimiwa akitaja tu waziri wetu nani, najua waziri ataletea ambulance.
Inshallah.
Sababu nimewaambia nikishaapishwa baada ya miezi 8 nitawaletea ambulance. Kwa tarafa zangu zote tatu nadaiwa ambulance. Na vijiji 64 vidogo tu. Hizo Magufuli akiamua tu kubonyeza kwa mtaani pa napata. Sijipigii debe kama Magufuli aniletee, lakini ninajua Magufuli anapenda watu wanyonge. Anajua kwamba Kusini Mashariki mimi nimeshinda kwa 98% in reality. Wale waliompa kura kwa 98% wananidai na wanamdai yeye. Wanataka shule, wanataka madawati, wanataka hospitali. Nani wa kunipa? Ni yeye.
Yeah.
Ni yeye Magufuli. Atanipa inshallah. Sina, yani amewezaje kuwapa wengine ndiye ashindwe kutupa sisi? Alipo akaya akiwaza kabisa kama Taletale anamdai barabara. Hili ni deni. Mheshimiwa Rais, kwa kutumia kipaza hiki na kuomba barabara ya Kusini Mashariki Bigwa Kisaki. Ndio hivyo.
Atakupa.
Asante.
Hamis, thanks man. Sana. Samahani tumekufanya ulie. Lakini Shamsa alikuwa ni mtu mzuri kwangu mimi pia. Alikuwa bonge la wifi. Hatukuwa close sana, lakini tulipokutana siku zote ilikuwa unyama mwingi.
Anacheka. Mimi mke wangu alikuwa hajui kununa.
Kabisa. Mimi sijawahi kumuona Shamsa amenuna.
Alafu mke wangu alipofungua saluni nikajua ndio tutakapokuwa tunagombana.
Kwa sababu maneno yanakuja mle mle.
Maneno ya saluni. Sasa watu wakienda saluni pale wakimpa maneno na yeye mwenyewe anashangaa, "Hey, ana mwanamke mama. Amlete." Demu asemi tena yule kama alikuwa anaombea.
Lakini ulikuwa unapita pita sana Sheikh Hamisi, eh?
No, unajua uongo, yani unatakiwa ukae mbali.
Ustaule.
Ni mimi sijawahi kuwa mchafu ila sijawahi kuwa msafi. Ushanifahamu? Sijawahi kuwa mchafu mimi.
Hii siri ya watoto wenu kuwaita wote majina ya TT ilitokea wapi?
Nilikuwa naongea na marehemu Ruge.
Mungu amrehemu naye.
Mungu naye amrehemu. Mtoto wangu anaitwa T. Kwa hiyo mimi hapa mimi THT ya kwangu. Kwa nini Tale Hamisi Tale Tale? Alipokuja Tamiri akanitania. Huyo vipi naye? Naye ni THT tu. Kama ni Tamiri Hamisi Tale Tale. Huyu watatu tena ndo tayari tukua ule ukaribu ulikuwa ushaanza kukatika ule. Lakini wife alipojifungua tu nilimpigia simu. Bro, mke wangu amejifungua mtoto wa kike na namuita THT the same. Mpumbavu wewe. Huku nje huku makelele huku tuna maugomvi na clouds na nini. By the way, sijakwambia hili neno. Hustling zangu za kuthubutu kuwa hata hapa nilipo, Ruge anachangia sana. Amechangia
Hivi ule ugomvi ulikuwa unatokana na nini Sheikh?
biashara tu na upepo wa watu ambao walikuwa hawajui kama hawa wanagombania biashara, wao wakauvaa kiubinadamu wao. Lakini mimi sikuwa naweza kugombana na Ruge hata chembe. Mimi najua vile Ruge hata baadhi ya watu wa Clouds hawajui. Mimi nilikuwa nafanya kazi Spice, nalipo mshahara milioni. Akaniambia wewe udeserve kupata milioni, ni ndogo ila mbuzi. Akaniachisha kazi Spice. Wewe kaa mtaani. Nikamwambia sasa sikia mwanangu. Mimi nikikaa mtaani, mimi at least nina uhakika kwa mwezi milioni 500,000. Alafu hizi nyingine nitazipata kama wewe unavyosema. Anambia sawa. Mimi nikaajiriwa Clouds, sijui nafanya kazi gani. Lakini mshahara wangu 500,000. Kila mwisho wa mwezi unaingia. Kapiga, piga, piga, kuna siku karibia milioni 8, kama unaiona hii. Huu mshahara wako muda gani? Miezi 8. Umeupata siku ngapi? Siku 2. Unatakiwa uwe mtaani. Wewe ni wa mtaa. Usitafute ofisi ukae, utachelewesha watu. Watu wanategemea wewe unapokwenda mbio. Nikaenda sehemu nikapiga nikapiga nikapata milioni 20, akaniambia mshahara wako muda gani huu? Miaka 2. Mpumbavu wewe. Nataka nikuone unaacha kazi. Inabidi nimfuate wife nimbembeleze. Mama, mimi naenda kuacha kazi Spice.
Naacha mimi kazi Spice, anaajiriwa MX.
MX, yeah.
Kwa mimi nimetenga system yangu pale Spice, kuna posho posho zinaingia na mimi automatic inapita kwa MX, MX ananiletea kwa mshahara wangu ule wa 500,000 wa huku napata pata 1.5, maisha yanaenda. First born wangu anasoma DIS.
Vipi ulikutana na Diamond?
Diamond alikuwa na meneja wake ile Papa yule. Waligombana. Sasa Papa alimtishia Diamond kumloga. But that time sisi wengine tuna sifa ya uchawi. Akaona bora nimtafute mchawi mkubwa. Akaja kwangu. Sasa mimi namuogopa huyu mtoto, anapenda magazeti huyu. Mimi magazeti siyawezi. Ana boss, mimi nimekuja naomba unimanage. Kumbe yeye pia alikuwa anawaza asipokuwa na mimi nitamuua kimziki.
Oh, ndio, kwa sababu ya mambo yako yale.
Ewa. Na sisi kipindi hiko no.
Ni kweli ulikuwa unaua watu wewe?
Yaani unajua wasanii walikuwa wanalala. Wanafanyia kila wewe unakumbuka mimi ndo nimekuletea kazi za Mbidogi, haujawahi kuongea hata siku moja. Mimi nimekuletea kazi za Danto, hujawahi kuongea hata siku moja. Wewe unakutana naye tu kwenye set namna hii. Sasa huyo mtu mimi nikiwa sipo atakufuata? Kwa kama ushazoea kulelewa, huwezi kujilea mwenyewe. Ndio hayo matatizo ambayo yananikuta leo hii ninaposema siwezi hata kufua chupi yangu mwenyewe. Ushanielewa? Nimezoea kulelewa. Akanifuata Diamond, bwana boss, mimi nataka unisimamie. Kaambia unaweza siri wewe? Maana wewe nikiwa na wewe leo kesho mji mzima ushajua. Ambia mimi siri naweza. Ah, basi poa. Tunaendaenda akamtangaza Raki ndo meneja wake kama sikosei.
Nakumbuka.
Katoka kazi ya kampuni moja ya simu. Kapigiwa mimi simu na Kevin Twisa. Ya bana kuna kazi hapa ya jingo hapa. Nani? Diamond. Meneja yake nani? Kamwambia meneja yake ndo mimi. Mbona hajaje kutangaza yeye kamtangaza Raki? Baba wewe tulia, mimi ndo meneja yake. Si hela hii. Kamchukua nikamwambia Diamond, sisi bwana. Tukaenda kwenye ile ofisi. Tumekaa kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Diamond kachukua mkataba akatoroka. Mimi kaniacha pale pale kwenye ile ofisi. Kumbe kaenda kwa mwanasheria, mimi sijui. Kaenda kwa mwanasheria akausoma ule mkataba, akanipigia, nikamwambia mbona uko umeniacha hapa? Njoo huku. Nikamfuata Kinondoni ndani ndani. Ofisi ya law chamber sio nini. Bana, bosi, mimi na wewe wote hatujasoma. Ule mkataba wa kizungu. Kwa huyu jamaa mimi namjua mwanasheria, mwambie atusomee huyu. Kitakachokuwa sawa ndo tukawaambie wale watugie huo mchele unaotaka. Kipindi kile ukiingia kwenye mkataba leo unapewa hela baada ya siku 30. Fanya jingo baada ya siku 30 ndo unapewa hela. Basi tumefanya jingo hela haitoki. Nakumbuka ilikuwa yeye na Somali ile ya Kunaga. Ile ya Kunaga. Basi mimi ndo kipindi kwa nyumba yangu ipo kwenye linta tu hivi. Mimi nyumba yangu ya kwanza nimejenga matofali ya blocks tu haya ya kuchoma. Sasa nataka niweke msauzi. Mabati ya kisauzi. Basi mimi mpaka nimegombana na Diamond, wewe umenitapeli, wale watu wako wezi. Ambia, tulia tutapata. Siku Scanad wanatuita wanatugia hela yetu. Mimi akanigia paso ambalo na wasanii wangu ambao nimekuwa nao sijawahi kulipata.
Hasa kwani wasanii wako washawahi kupata hela kama hiyo wewe mzee?
Sasa kipindi hiko si bado na kanigia hela hii. Nikarudi kwa wife nikamuonyesha. Hivyo ingia ya Suma pia naye pia kanigia zaidi ya ile. Nikaenda Tazara pale kiganda cha mabati kile. Kapiga mabati nyumba nzima. Karudi. Sasa ndo tunaenda sasa taratibu taratibu. Sasa kujificha tena, nikijificha hapa sipati hela. Mimi nikae front tu hapa.
Na wanao kule nao wanaona kama umewaacha.
Wanangu wananiimba na kuniimba mimi msaliti naonekana. Hii naonekana mimi msaliti.
Nikajua passport nyekundu, anyway endelea.
Hamna kitambulisho cha ubunge.
Ana show off. Yaani kajikuna kuna mpaka tukiona. Haya baba yake hapo kwenye meza.
Hamna.
Au akiruhusi kukaa juu ya meza mzee wangu.
Waruguru tuna wanasema Wahaya wana sifa. Hawatufikii. Wanasema Wahaya wana sifa.
Hawawezi Waluguru.
Hawatufikii.
Kwa hiyo umekeka juu ya tishu hapo. Hebu nikione mzee wangu.
Hiki ni kitambulisho cha ubunge. Soma kwa kizungu mpaka mwisho.
The United Republic of Tanzania, Parliament of Tanzania, Member Identity Card. Ona umependeza hapa. This is the property of National Assembly of Tanzania.
Nimepata bahati leo mchana ya kukutana na rais mstaafu Jakaya Kikwete.
Now,
Ameniuliza Morogoro hawajambo?
nakumbuka nilikuweko pale mzee wangu.
Ameuliza Morogoro hawajambo?
Hawajambo.
Nikamwambia hawajambo. Unaenda kuwatembelea?
Usije ukawaacha maana watakuacha.
Yeah.
Lile neno kwangu ni kubwa. Yeye amelisema kama amemtupia kijana maneno. Mimi niseme labda kwa sababu sasa hivi na stress nini, ndio maana kidogo nikimbia Mkuyuni, kidogo niko sijui Ngerengere, kidogo niko sijui Mikese, kwa sababu vile naona mke wangu yupo kule, na sehemu pekee nikilala na enjoy ni kijijini siku hizi. Labda nahisi nalala karibu na wife, lakini niombe Mungu nisikengeuke. Miaka yote hii mitano niwe naenda, na sio tu naenda tu, naenda kuwapelekea maendeleo.
Inshallah. Fanya mazoea, mazoea huwa yanageuka tabia, Sheikh.
Na baada ya wiki mbili nawapelekea jezi jimbo zima,
Inshallah.
timu 140 zote nazipa jezi.
Hasira hizo. Boom litakuwa lishatoka.
Liwe limetoka liwe halijatoka.
Mbona kumbe ndio limetoka, nikajua utasema kwamba limeshatoka.
Mimi sikopi. Mimi sikopi. Mimi sikopi. Bado sina elimu ya mkopo, sina msimamizi. My referee she's gone. Kwa lazima nitulie. Unafahamu? Niko na mama yangu mmoja anafanya kazi benki. Naambia mama, unifundishe wewe nikopeje ili siku ya kunidai.
Alafu ni vizuri unasikiza watu tofauti tofauti, eh?
Anasikiliza kila mtu. Mimi nikwambie, uongozi wangu ni uongozi wenye raha sana. Mimi sio mbunge wa Kusini Mashariki peke yangu. Kila mwana Kusini Mashariki anayenifikia yeye ni mbunge. Kwa sababu analolisema ndio anaenda kulifanyia kazi, lilete mantiki na tija kwenye jimbo letu.
Inshallah.
Kwa hiyo ninachotaka na wakabidhi wananchi wangu haya madaraka. Tufanye wote, twende tukapeleke mabadiliko kwenye Kusini Mashariki. Salama, nataka baada ya miaka miwili nialike watu kijijini kwangu waone mabadiliko japo kidogo. Hawa wasanii ambao hawajaja kunifanyia kampeni wajue kila msanii mmoja adai madawati 10. Na hiyo sio joke. Mimi nanongwa. Mimi kujipeleka MwanaFA kule kwenda kujifanya kumwombea kampeni, MwanaFA naye namdai madawati 20. Au hajaja kwangu. Kwa hiyo hayo madawati yote na kampeni yangu yote, kila msanii atabidi anisaidie mimi kwa ajili ya kusaidia jimbo langu. Kwa hiyo nitaanza hiyo kampeni ya kukusanya madawati eli mwakani.
Inshallah. Tumalize kwa swali la kizushi. Nataka uniambie katika vijana wako wote wa WCB, nani mwenye kipaji zaidi kwa maoni yako?
Raven, Raven,
Imetosha, haina haja ya maendeleo. Ya maana maelezo.
Raven.
Sheikh Hamisi, asante sana.
Asante sana. Hiki kiweke vizuri.
Haina shida.
Hiki kinanisaidia na napigiwa saluti.
Jazakallah khair. Nimekusoma. Hata nikukumbatie mwanangu.
Na
Shukrani sana.
mimi nikushukuru sana na nisamehe.
Na mimi alafu mimi ni mrefu kuliko wewe mzee wangu.
Na hamna nimeinama mama.
Oh bwana.
Unisamehe sana kwenye kilio changu, lakini pia niwashukuru kwenye hii mojito.
Haina shida. Ndio, Virgin Mojito.
Virgin Mojito.
Ndio.
Nakunywa sana hii mimi na naipenda sana.
Safi. Ili uonekane kama uko karibu kumbe haupo.
Huu uzungu huu, yani ndio maana nikikuta maisha haya majonzi hayanishi, kwa sababu ya mimi nilikuwa nimeoa sister du hivi, unajua Hapa nilipo hata ikitokea napata nafasi ya kuchagua mtu, nitamchembua mpaka basi kwamba anafanana naye. Kwanza afanane naye uzuri na ubongo, sababu unaweza kupata mwanamke mzuri alafu ubongo mbovu. Unafahamu?
Mara chache sana vinakuaga pamoja.
Sasa mimi nilikuwa na package, mwanamke wangu alikuwa kisu alafu smart. Mimi mwenyewe nilikuwa tu bupuru tulipo nipo. Nataka nimepata mafanikio tena niende mbele, Mungu kachomoa kete. Asante.
C'est la vie. Guys, matumaini umepata majibu ya maswali yako mawili matatu ambayo ulikuwa unajiuliza huko kwenye mtandao, hata nyumbani ama sehemu nyingine yoyote, na vile vile umejifunza vitu viwili vitatu kuhusu Sheikh Hamis Taletale. Kwa niaba yake na kila mtu humu ndani, nakushukuru kwa kuangalia SalamaNa Tale. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi.
Chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, it's yeah.